Okay, so asante sana kwa swali hilo ambalo linahitaji maelezo. Kwanza kabisa, kampuni yangu inaitwa Shoshana Africa, Welcome Home. Na kama unavyoona hapo tunadili na vitu mbalimbali ikiwemo kuandaa safari kwa niaba ya mteja. Nikisema kuandaa safari inakuwa ni full package, kwamba wewe unachofanya unatupa taarifa unataka kwenda wapi, lakini hujui what to do, what to start. Sasa sisi tunafanya hiyo on your behalf. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambacho tunakifanya kwenye hiyo namba 4 hapo ni kwamba diaspora au watu wanaoishi nchi za nje wamekuwa wakiibiwa sana na ndugu zao. Yaani mtu anatuma hela ndugu zake wanunue kiwanja, anatuma hela ndugu zake wafanye hivi, mwisho wa siku wanampiga, wanamtumia mapicha ya majengo mengine ambayo sio ya kwake, na siku hiyo mtu akiretire au akija nyumbani anajikuta amevuna mabua. Okay? Tunachofanya sisi ni kwamba tukifanya mkataba na wewe uko nje ya nchi na unataka kuwekeza, we do that on your behalf as a company, na tunasimamia your project. Sasa nirudi kwenye swali lako kwamba ninachaji nini na ninachaji kiasi gani kufanya hizi project ama hizi process, ina depend na scenario mbalimbali. Safari zinatofautiana scenario kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna bei ambayo ni constant price, kwa sababu bei zinatofautiana kulingana na kesi ya mtu. Bei ambayo tunayo ambayo ni very constant ni kwamba ili tuweze kukuchukua wewe kama client na mteja, unatakiwa ulipe consulting service fee ya $100. Hiyo ndo current ambayo tunayo kwa sasa, kwamba wewe unataka huduma na sisi hatukujui, hatuna taarifa zozote na wewe, hatujui uko eligible kwa visa gani, kwa application gani, hatujui una document gani, hatujui wewe ni nani. So for us to engage with you, first of all, charge ambazo tunachaji ni $100. Hii inaitwa consulting service fee, wala haihusiani na gharama ambazo za kulipia visa au gharama ambazo utapewa kwenye package yako yote, kwa sababu kama nilivyosema, gharama za safari hazifanani, sio uniform. Yaani gharama za safari ni mtambuka, kila mtu ana bei kulingana na scenario na kesi mbalimbali za kwake jinsi zilivyo. Kwa hiyo basi, mimi nachotaka kusema ni kwamba kwa sasa tunachokifanya ni kwamba services zetu zilivyo, iwe unahitaji kuinvest, iwe unahitaji kusafiri, iwe unahitaji chochote unachohitaji, as long as you reach to us, you have to pay $100 for consulting, ambapo hiyo after that ndo tutajua gharama kamili ya safari unaotaka kufanya. So gharama za safari ina depend sana na kesi yako na scenario yako, na hayo yote tutagundua baada ya kuongea either na mimi au na wataalamu wetu wengine ambao wanafanya kazi na sisi. So that's what I can say for now. But niwaambie tu Watanzania kwamba sisi ni watu smart sana. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu baada ya kuona kuna tatizo kubwa na watu wanahitaji hii service. So, but we are not pushing anybody to work with us, but if you trust we can help you, you're welcome and you're welcome home. Tunasema Shoshana Africa, welcome home, karibu nyumbani. Tunaamini ukiwa na sisi you feel like home. Yaani ile comfortability ambayo unakuwa nayo ukiwa nyumbani kwako ndio hiyo comfortability ambayo tunataka uwe nayo ukiwa kwetu, ama ukiwa kwenye huduma mojawapo tunazozitoa sisi kama Shoshana Africa. So currently that's what I can say. Thank you so much. Mimi naitwa Divine Mwanakwetu Arrival. By the way, ArrivalTV ipo chini ya Shoshana. Kwa hiyo Shoshana Africa is a company, but Arrival is one of the what we do in Shoshana Africa. Thank you so much and have a good afternoon.